Ama niseme milango yote miwili, Djigui Diarra pamoja na Aishi Manula, na hata ukiangalia kwenye takwimu zinakuonyesha, sikumbuki kuna shots on target, kama kuna mashuti ambayo yalipigwa yale yakalenga lango.
Kwa takwimu zilizopo hakuna on target kwa upande zote mbili. Kwa maana si kwa upande wa Simba mwenyeji wala si kwa upande wa Yanga. Lakini umiliki wa mpira umekwenda kwa Yanga ambaye amekuwa na 53-47. Kwa hiyo kwa mazingira ya mchezo, kwa maana ya namba za uwanjani, kwa kiasi kubwa sana zimebalance, kwa maana shot off target mbili mbili, lakini pia hakuna on target, lakini kwa umiliki wa mpira ndio Yanga ananufaika zaidi kutokana na hizo tofauti ya asilimia 3. Ukiutazama mchezo unaonekana kuwa mgumu, lakini ambao umeambatana na maelekezo ndani yake, na haswa kwa upande wa Simba. Ukiangalia Simba, tulikuwa tumeona wameingia na staili ya 4-2-3-1, lakini kwenye shape muda mwingi unaona wakiwa na watu wawili mbele, Meddie Kagere, nyuma yake kunakuwa na Bernard Morrison, alafu baada ya hapo kunakuwa na viungo wanne na walinzi wanne. Tafsiri yake ni kwamba staili yao ya kucheza moja kwa moja ule mfumo ambao tutarajia kuona unaingia nao kama vile umeshindwa kufanya kazi kwa mazingira waliokuwa nayo, kwa maana ya wao hakuja kubadilika kulingana na opponent alivyokuja kwenye huu mchezo. Muda mwingi onekana kuwa na tunasema offensive minded, yani akili zaidi ya kujilinda. Na ndio maana wanakuwa wameapply kila mara wanakuwa katika shape ya watu wanne nyuma, wanne kati na wawili mbele. Maana yake ni kwamba wanacheza kwa uoga na muda mwingi wanategemea mpira ambayo imfikie mchezaji mmoja mmoja mwenye kasi ili kuendeleza mashambulizi. Muda mwingi unamuona Kibu Denis akipata mpira, muda mwingine unamuona labda Hassan Dilunga apate mpira, nao pia amekuwa anakufa kutokana na aina ya ulinzi ambayo Yanga amekuwa akionyesha. Kwa hiyo ukiniuliza ni mechi aina gani, kwa upande wa Simba zilikuwa ni za kujilinda ambazo zina maelekezo mengi zaidi ndani yake. Yanga wamepotea kwenye rhythm ya Simba wamekuja nayo. Muda mwingi wao wanapata tabu kufungua safu za ulinzi. Wanategemea situation ya one against one ambao Mayele na Joash Onyango itokee. Unategemea uone situation ya one against one labda Bacca na Mayele itokee, au upande wa kushoto ambao anacheza Mohamed Hussein labda itokee na Jesus Moloko. Kwa hiyo ukiniambia ni mechi namna gani, nafikiri mechi ambayo imejaa presha kubwa sana ambayo ina maelekezo ndani yake, lakini Simba wameutaka mchezo katika hali ya kujilinda zaidi kuliko kwenda kushambulia kuliko ambavyo Yanga wamekuwa wanacheza.
Nafasi mbili za wazi unaweza kusema ambazo zimetengenezwa hazikuwa shots on target kwa upande wa Yanga. Khalid Aucho anapiga free header unatoka nje mpira, lakini pia Fiston Kalala Mayele anakutana kama tatu, unaweza kusema Manula anateleza, lakini pia kuna moja ambayo aliwekewa akautoa nje mpira. Unaweza kuona hizo ni nafasi ambazo ni Yanga walipata ndani ya box, lakini wameshindwa kuweza kuziconvert. Kuna kama upotezaji wa pasi nyingi sana Mwamnyanyi kwa upande wa Simba, hususan sehemu ya midfield. Sadio Kanouté anaonekana ni missing in action. Hassan Dilunga na wengineo wakina Kibu Dennis ni kama vile mechi hii bado hawajaamka. Kwako Mwamnyanyi.
Kuna kitu tunasema ni kubadilishana kwa nafasi wakati unataka kucheza mpira wa miguu. Kubadilishana kwa nafasi wakati unataka kucheza mpira wa miguu. Hiko ndio kitu ambacho kinamisi leo kwenye huu mchezo. Nataka kuamini kwamba kipengele cha saikolojia kimewavuruga sana wachezaji wa timu zote mbili. Nafikiri kimeondoa ile mobility na agility yao kuenjoy kucheza. Wamejikita zaidi kwenye namna ya kutokufungwa. Yaani kila timu inafikiria nisifungwe kwanza, nisifungwe kwanza.
Nikamwambia Gilbert kwa tunatazama pamoja, nikamwambia kuna too much information.
Yes.
Kuna maelekezo mengi sana kwamba bwana bwana.
Kwa hiyo ile free mind ya mchezaji kucheza kwenye talent na ubora wake imedrop. Kwa hiyo anacheza tu kwa maelekezo ya njia za mpira wa miguu. Kwa hiyo unapata iko kitu, unapata hiyo huo uhuru unapata kwa Fiston Mayele wa Yanga. Unapata iko kitu kutoka kwa Yannick Bangala, amefanikiwa sana kuweza kuingia kwenye njia za mpira. Na nafikiri inawezekana mimi kwangu ukiniuliza mpaka saizi huyu ndio man of the match kwangu mimi, Yannick. Kwa jinsi ambavyo amekuwa anaweza kukata mawasiliano kwenye eneo la viungo wa Simba. Na unaweza ukasema labda ni Kanouté anapoteza hii mipira, lakini sio Kanouté peke yake. Ukimwangalia Kibwana Shomari anapoteza mipira. Ukimwangalia Kanouté anapoteza mipira. Ukimwangalia Kibu Denis anapoteza mipira. Ukimwangalia Faisal anapoteza mipira.
Mtibazo Mkiza.
Kwa hiyo timu zote mbili Kuna nafasi ndogo sana ambayo inaachwa kwa ajili ya kupiga pasi, kwa sababu wote wameziba njia za kuweza kupata kupiga penetration pass na kuingia. Ndio maana utaona hatari zote ambazo zinatokea ama ni imepigwa mpira mrefu kama counter attack au imepigwa diagonal pass kwenda pembeni, alafu ndio mtu anajaribu kulazimisha kuingia, ama kama hiyo ambayo umeona amepiga free header Aucho, nilikuwa ni kona ambayo inapigwa na mtu anakwenda hewani anapiga, lakini haujaona ile nafasi ya kutengeneza kwa mpira kwenye njia yake ili uweze kupata goli. Kwa nini? Kwa sababu ulichokisema, naona kuna taarifa nyingi sana zipo kwenye vichwa vya wachezaji kwamba tujizuie kwanza, tusifungwe goli. Sasa hiko ndio ambacho kinatunyima ladha. Unaona hata kina Bernard Morrison akiupata mpira hawaoni njia ya kupeleka huo mpira, wanajaribu tu kudrive dribble kwa uwezo wake, ile ability yake ya kufanya dribbling, lakini nani anamsaidia? Ile exchangeability ambayo tunaitegemea kwenye kimpira, akitoka huyu anaingia huyu haipo. Hata Meddie Kagere anapojaribu kufanya high pressing, kwa maana ya kupress kuanzia kule juu, huoni anayekuja kucheza kwenye nafasi yake kufanya pressing ya pili. Kwa hiyo anajikuta ka press nafasi ya kwanza, hapa nyuma kaacha nafasi ya bara la Afrika ambayo inakuwa ni nafasi ya watu kuchukua mipira, kupigiwa pasi na kuanza safari. Sasa kama goli litafungwa, kama zitaendelea kucheza kwa namna hii, style ya namna hii, kama goli litafungwa linaweza kuwa la set piece ama la uwezo wa mchezaji binafsi au makosa binafsi kama ambao Aishi Manula alitoka akateleza ule mpira.
Akateleza.
Ndio tunaweza tukapata goli la namna, lakini hatuwezi kuona goli la flowing ya mpira kama wanaendelea kucheza kwa namna hii, unless otherwise mwalimu mmoja akubali sasa Switch, akubali sasa kwamba jamani, sasa tunaweza tukacheze mpira tutafute matokeo.
A switch.
Nafikiri wakifanya hivyo tunaweza tukashuhudia sasa kipindi cha pili cha twende na kuja, twende na kuja, na tunaweza tukapata magoli kimfumo. Unless otherwise ni changamoto kubwa, kwa sababu wote tactically wameamua kubana na nili kubana nafasi na hakuna sehemu ya kupitisha huo mpira wa kuweza kuweka magoli.
Kupitia nambari 0621 107 107 sema kaka Kawambwa da Kibu yupo mchezoni.